Naam, swala nyingine muulizaji anauliza, swala langu naomba niulize kama imeadhiniwa adhana ya mwanzo ya alfajiri ambayo huku Tanzania ni saa 10 alfajiri na sala ya alfajiri tunasali saa 11. Je, naweza kumalizia kusali qiyamu leili au niache? Jawabu la swala hili, tufahamu kwamba qiyamu leil yabda'u, inaanza baada intihai salati al-isha, baada kumaliza tu sala ya isha, basi pale qiyamu leili ndio inaanza. Bali unapendelewa zaidi iwe thuluth al-layl, usiku wa thuluth ya usiku iwe unasali qiyamu layl, ndio bora zaidi. Na wenye ilmu wanasema wakati wa mwisho wa sala ya qiyamu layl ni tuluu alfajri thani, ni pale inapochomoza alfajiri ya pili, kwa maana kwamba kabla ya kuadhiniwa adhana ya pili. Kwa hivyo kipindi hichi cha adhana ya kwanza bado muda upo wa kuweza kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuleta adhkar, kwa kuleta dua na kusali qiyamul layl. Hakuna tatizo lolote, bal inafadhilishwa sasa wakati huu ni wakati wa kusali na kuomba msamaha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa bil ashar hum yastaghfirun, na wakati wa temu za daku zile za kabla alfajiri wanaomba msamaha. Na imethibiti hadithi sahihi kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kusema ahabu salati ila Allah salata Daud alayhi salam. Anasema sala inayopendelewa inayopendwa na Allah zaidi ni sala ya Nabii Daudi alayhi salam. Vipi yani? Wa ahabu siyam ila Allah siyam Daud, na funga inayopendwa zaidi ni funga ya Nabii Daudi alayhi salam. Vipi yani? Sharh hadithi hii, yani hadithi inaendelea kufafanua. Wa kana yanamu nisfu al-layl, alikuwa akilala nusu ya usiku. Wa yaqumu thuluthahu, na akasimama anasimama thuluthi yake. Wa yanamu sulusahu, na analala thuluthi yake. Wa yasumu yauman, na anafunga siku na anakula siku yake. Kwa hivyo ala kuli hal inaonyesha kwamba alikuwa akisali sulus ya usiku, sulus ya nne. Wa idha qama fa fi thuluth al-akhir, na anaposimama vile vile time nyingine thuluth ya mwisho. Kwa hivyo ala kuli hali kabla adhan alfajiri wewe uwe kushamaliza kuleta qiyamul layl, na muda wake ni mrefu kama tulivyosema mpaka wakati wa kuchomoza kwa alfajiri ya pili. Wallahu a'lamu wa ahkam.